Bwana, wewe ni mwaminifu Yesu. Unaponya. Ewe Yesu unaponya. Tena wewe wasamehe Yesu. Unaponya. Oh, unaponya. Unaponya. Unaponya ewe Yesu. Unaponya magonjwa yaliyoshinda wengi Bwana. Oh, unaponya. Oh, wasamehe. Wasamehe. Yesu, wewe unaweza kusamehe Bwana. Haijalishi Bwana tuna mateso gani, lakini Bwana unasamehe wewe Bwana. Wasamehe Bwana. Yesu unasamehe Baba. Oh, wasamehe. Wasamehe Bwana. Samehe Baba kila aina ya kosa Bwana. Samehe watu wako mfalme wa amani Baba, wanaoteseka na magonjwa Yesu, samehe jioni ya leo Bwana. Oh, unaponya. Yesu, ponya watu wako jioni ya leo Baba. Yesu, ponya watu wako mfalme wa amani. Tazama wako wanaoteseka na magonjwa tofauti tofauti Bwana, fahamu hawana Yesu. Baba, kaachilia uponyaji wako siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Oh, unaponya. Nyosha mkono wako Yesu Baba. Ulisema ya kwamba mkono wako si mfupi usifikie mahitaji ya watu wako. Baba, kanyoshe mkono wako wa uponyaji Bwana, katika kila aliye na udhaifu Yesu, jioni ya leo Baba, nenda ukaponye katika jina la Yesu Kristo. Oh, unaponya Yesu, unaponya Baba, ponya Bwana, ponya kila aina ya magonjwa Baba. Jioni ya leo Baba, tunataka uponyaji wako Baba katika maisha yetu Bwana. Oh, wainua, wainua Bwana Yesu, inua Baba kila aliye mnyonge Bwana, kila aliye chini Baba, inua katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya wema wako Bwana. Inua Yesu, inua Bwana. Oh, wainua. Oh, wainua. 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 Oh, unaweza. Hakuna likushindalo mwana wa Mungu Baba, wewe ni mwaminifu. Hakuna lolote linalokushinda Bwana, wewe wastahili Baba. Wastahili sifa na utukufu Bwana jioni ya leo. Yesu Baba, tuwezeshe yale ambayo hatujaweza Bwana, katika jina la Yesu mfalme wa amani. Oh, unaweza Yesu, unaweza. Wewe unaweza Bwana. Baba, unastahili Bwana sifa na utukufu, mfalme wa amani Baba. Unaweza, unaweza Bwana. Yesu unaweza Baba, jioni ya leo Bwana. Baba unaweza Baba kutuponya mwana wa Mungu. Mungu wa mwanzilishi unaweza, mfalme wa amani Baba. Tazama yapo mengi ambayo hatujawezeshwa. Yesu, jioni ya leo unaweza kutuponya. Unaweza ponya wazazi wetu. Unaweza ponya watoto wetu. Unaweza kutuponya Bwana katika aina mengi ya matatizo. Baba, tunainua jina lako Yesu. Kanyoshe mkono wako mfalme wa amani. Baba, ulisema ya kwamba mkono wako si mfupi Bwana, usiweze kufikia mahitaji ya watu wako.
Tazama, wengi wanalia na magonjwa, wengi wanalia na magonjwa Baba, magonjwa tofauti tofauti Baba. Tazama, wengine wamekosa fahamu Baba, regesha fahamu zao Baba. Tazama, wengine wanateseka. Yesu, nenda ukawaokoe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mwanzilishi, wewe unaweza Baba, tunakuomba jioni ya leo Baba, tuwezeshe mfalme wa amani Baba, tuokoe na kila lisilofaa Baba, tuponye Bwana magonjwa. Ulisema wewe unaponya, wewe unaponya Baba. Yesu tuponye, Yesu tuponye Bwana, ponya Bwana wanaoteseka Baba. Tunakushukuru mfalme wa amani, wewe wastahili Bwana na hakuna aliye kama wewe Baba. Ninakuomba kaachilie uponyaji Bwana, nenda ukarejeshe fahamu mahali pale Baba, nenda ukaponye katika jina la Yesu Kristo. Baba, ponya watu wako wenye magonjwa mbalimbali, waponye wenye wamekosa fahamu, rejesha wenye wana masikini Baba, bariki Baba, kainue watu wako jioni ya leo Bwana, tunakusihi Mungu ambaye mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Baba Yesu, nenda ukaponye watu wako Yesu, nenda ukaokoe watu wako Yesu, nenda ukainue watu wako, bariki watu wako mwana wa Mungu Yesu, ponya watu wako Baba, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tusaidie, maana wewe unaweza, wewe unaweza Bwana, hakuna linalokushinda. Jioni ya leo Baba, tumeingia katika nyumba yako Baba, tunabisha, tufungulie Bwana, tunatafuta uponyaji Baba, tupate kuona. Yesu, tunabisha Baba, tufungulie, tunahitaji uponyaji, tunahitaji baraka, tunahitaji kuinuliwa na wewe, tunahitaji Bwana kuokolewa na wewe Baba. Asante mfalme wa amani Baba, tusaidie Bwana Yesu, tuponye Baba, tusaidie, tushike mkono Bwana, maana bila wewe hatuwezi. Tunahitaji neema yako, tunahitaji nguvu zako Baba. Saidia Bwana watu wako jioni ya leo Bwana, tunakuita Baba, katusaidie Bwana Yesu, nenda ukatuponye Yesu, nenda ukatushike mkono Baba. Tazama yapo mengi yasiyofaa Bwana, okoa watu wako Baba na kila neno lisilofaa juu ya maisha ya watu wako, juu ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu, kwa kuwa wewe unaweza na hakuna lolote linalokushinda Baba. Unaweza, unaweza Bwana kuponya, unaweza kutenda yale mwanadamu hawezi kutenda, unaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, unaweza kubariki ambapo mwanadamu hawezi. Haijalishi utakaa kwa muda gani, lakini ulisema ya kwamba utatenda Baba, utatenda sawa na mapenzi yako. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana, kwa sababu Baba umetuponya, kwa sababu Bwana umekuwa pamoja nasi. Uinuliwe Bwana, upewe sifa Bwana. Asante Bwana, maana najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda Bwana utatenda sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Asante kwa sababu wewe wastahili. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Asante Bwana kwa sababu umetimiza sawa sawa na mapenzi yako Bwana. Uinuliwe, upewe sifa na utukufu, maana Bwana unaweza. Asante Bwana Yesu.
Mimi sikupenda baba.
I never loved my father.
Nilimchukia baba sana.
I really hated my father.
Si kwamba baba alikuwa ananipiga,
He never beaten me.
si kwamba baba alikuwa na shida na mwanao kama mimi, lakini nilichukia baba kwa ajili ya umaskini.
It doesn't mean that he mistreated me. But I hated my father because of poverty.
Alafu namwona kila kukicha yuko hapo.
Then every time he dawns, he's just there.
Namwona kila kukicha yuko hapo.
Whenever it dawns, I see him around.
Sasa nikachukia baba.
So I really hated my father.
Nikaacha jina la baba.
I forsook his father.
Nikasema jizee hili haliwezi kutoka.
I call him a koja. Can't he leave?
Likashughulika, likatafuta tafuta, likaulizia angaa apate chakula cha kulisha sisi watoto wake.
At least seek some employment around and ask around, at least to get the food, to feed us his children.
Basi nikawa na vita vikali juu ya baba yangu, nikapewa kumkataa, nikapewa kumchukia, nikawa mwana ambaye sina baba.
So I had serious fights upon my father. I was given to reject him. I was given to hate him. I felt like I don't have my father.
Maisha yangu yakalaanika sana, maisha yangu yakasumbuka sana.
My life was so destitute. I really suffered in my life.
Lakini Mungu na neema kubwa.
But God, with a great grace,
Nikasikia kuna habari za mtumishi wa Mungu missionary.
I heard about missionary, the man of God.
Mungu akanijalia nikaja.
God enabled me, then I came here.
Kamsikiliza, kamsikiliza, kamsikiliza.
I listened to him. I listened to him. I listened to him.
Katoka huko kwetu Nikaja hapa, nikaendelea kumsikiliza, kaendelea kumsikiliza.
From our home I came right here. I continued listening to him and continued listening to him.
Mtumishi wa Mungu akaenda, kaendelea kusikiliza mjumbe wa Bwana, akaenda, akaja mtumishi wa Mungu mchungaji.
The servant of God went. I continued listening to the message of the Lord. He also passed on. The shepherd of the Lord, Mchungaji, came.
Hapo ndipo nilielewa masumbufu yangu yaliletwa na nini.
That's when I understood what brought my suffering.
Amen.
Amen.
Maana nateseka, nahangaika, lakini sielewi.
Because I'm really suffering. I'm wondering, but I don't understand.
Hata kuja kumwambia mtumishi wa Mungu, mimi nasumbuka hivi, mimi nateseka hivi, sina nafasi hiyo, maana sielewi.
Coming to tell him, servant of God, I'm suffering this way. I'm suffering this way. I don't have that chance because I don't understand.
Siku moja nikaja kuja kufanya kazi, mkutano umekaribia.
One day I came. I was coming to work before the crusade here.
Nikamkuta pale kwa lango lile, nikasongea, nikamsalimia.
I found him down here. I moved close and greeted him.
Akaniuliza, umekuja kwa kazi?
He asked me, have you come for work?
Nikamwambia ndio baba, nimekuja kwa kazi.
Yes, Father, I've come for the work.
Akaniambia karibu sana.
He told me, welcome.
Mimi nikapita, nikaenda nikafanya kazi.
Then I passed by. I went to work.
Ilipofika saa za lunch, watu wanapewa chakula,
During lunchtime, when people are given food,
mimi nikatoka nami nikaja nikamkuta mtumishi wa Mungu pale,
I left. Then came and found the servant of God right here.
nikamuaga, nikamwambia mtumishi wa Mungu amani.
I bid farewell and said, peace unto you, bye-bye.
Akaniambia njoo, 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 songea hapa.
He told me, come here. Move close here.
Nikasongea.
I moved close to him.
Akasema, mimi nimeshangaa sana, siku zote nasikia.
He said, I'm really surprised. Always I hear.
Yeye hakunizoea jina langu Esmili.
He never knew my name as Esmili.
Alisema hili jina lako ni gumu.
He said, your name is so difficult here.
Akawa akaniita la kuzaliwa Mkamburi.
He used to call him Mkamburi.
Akasema leo Mkamburi, nimejua dhambi yako.
He said, today I've seen your sin.
Nimejua dhambi yako.
I've known your sin.
Mimi nasikia habari zako mbaya ambazo hazitukuzi Mungu wa missionary Kumbe, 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 kumbe umeandika leso, shida nimezizoea.
I've heard your evil reports that don't glorify God of missionary. So the reason is, you've written on a lesson, I'm used to problems.
Shida ambazo matatizo, shida, magonjwa yaliyomfanya Yesu akafa pale msalabani.
The problems that, the complications, diseases, I want to cause Jesus to die on the cross.
Kumbe wewe umeyazoea.
So for you, you are used to them.
Amen.
Amen.
Basi nikashangaa.
So I was really surprised.
Shetani ananiambia mwambie ulibarikiwa hii leso.
The devil tells me, testify to him, you are blessed with this lesson.
Namwambia nyamaza.
I tell the devil, keep quiet.
Nyamaza nisikilize.
You keep quiet, let me listen.
Mwisho akamalizia, enda nyumbani, uende utafute siku, uje uniambie umezoea shida kwa nini?
Later on, he finished up and said, go home, go find a day, come tell me, why are you used to problems?
Na Yesu alikufia pale msalabani.
And Jesus died for on the cross.
Basi wapendwa, nikaenda nyumbani.
So, beloved, I went home.
Kaingia kwa rumu yangu.
I go to my room.
Nikafungua ile leso nikaisoma.
I opened the lesson and read.
Hata mimi mwenyewe sijui.
I never knew the writings.
Nilibarikiwa na dada mmoja Mjaluo hapa VOK.
I was blessed by one Luo lady from VOK.
Nikaingia nikasoma ile leso.
I read the lesson.
Yasoma hivyo.
Truly it says so.
Nikailetea mwanangu wa kwanza.
I brought my first child.
Akasoma.
He read.
Yasema hivyo, akaanguka kucheka wote.
Then they all got to laughter.
Nikahuzunika sana.
I was really sad.
Mungu wa mama mwanzilishi hakuniacha.
God of the founder mother never left me.
Nikaomba vile nilivyoongozwa.
I saw how I was led.
Nijue nimezoea matatizo kwa nini?
I want to know, why am I used to complications?
Basi Mungu alinikumbusha hili la baba hili, huku kumkataa baba kwa ajili ya umasikini, huku kuchukia baba kwa ajili ya umasikini.
So God reminded me about my father here. Resisting or denying my father because of poverty. Hating my father because of poverty.
Nilikuja na hilo ndugu zangu kwa mtumishi wa Mungu mchungaji, nikaja nikanena naye, akaniambia waona, mimi ulikuwa nishangaza wewe, hata ushuiliki, hata ushuiliki,
I came with that, brethren, to the servant of God, Mchungaji. I came and talked to him. He told me, do you see? You are surprising me. You are not even,
hushuiliki, yani huji kutafuta ni nini?
you don't come to seek around what is the cause.
Kumbe una laana kama hii, unachukia baba ambaye naye alionewa na shetani.
So you have a curse like this one here. You hate your father who was oppressed by the devil too.
Basi mtumishi wa Mungu aliniongoza, kaniombea.
So the servant of God led me and prayed for me.
Mungu wa mama mwanzilishi, nikaanza kumuona katika maisha yangu.
God of the founder mother. I started seeing him in my life.
Nilikuwa kula ni shida, kunywa ni shida, kuvaa ni shida, lakini katika laana hiyo nilipoungama na kuendelea kumlilia Mungu, nilimuona Mungu ndugu zangu mpaka leo.
Eating and drinking was a problem. Dressing was a problem. But in the same curse, when I confessed and continued crying to God, I saw God even today.
Nilimuona Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake mchungaji.
I saw God of the founder mother in his servant Mchungaji.